Idriss Sultan bwana, huyu ni mshikaji ambaye kicomedian kibongobongo anafanya vizuri na ana fans wengi sana, na yeye huwa hajalishi, anatania popote, iwe serious issue au sio serious. Bwana, mimi matumaini yangu utakuwa unajiuliza ni nini ambacho Idriss amekifanya safari hii na ninachotaka kukupa, au sio? Kama wewe ni fans mkubwa wa Idriss Sultan, basi hii hapa usikose, pia inapatikana hapa hapa kupitia Global TV. Bwana, Idriss Sultan kama kawaida yake amemposti mtu mzima Benpol ambaye alikuwa amekula pensi fulani hivi nyeusi, alafu juu amekula t-shirt nyeusi ikiwa imechanwa chanwa. Hiyo ni style ambayo Benpol aliamua kutoka nayo, na Idriss Sultan kama kawaida yake akasema no, bwana, mimi siwezi kumwacha huyu mshikaji, ngoja nipite naye, lakini kiutani utani tu. So akafanya hivi kupitia Instagram account yake akamposti mtu mzima Benpol, alafu chini akaandika maneno haya: wasanii huwa tunasubiri mpaka kuwe na misiba ndio tuungane kumsaidia mwenzetu, kwani dalili kama hizi za kukosa nguo hatuzioni? Kwa nini tusimsaidie Beni angali hai? Kaka mpaka ananyoa kipara kubana sabuni, tunakaa tu hatujiongezi, ila tunajua kujifanya da RIP. Alikuwa noma sana Samboila, aliambiwa ajichunge, sijui kama akajichunga. Shida ule demo alitouch phone yake naye, alafu mwisho wa siku akamalizia nimemind, yani kwamba amekasirika mtu mzima Idriss, kwamba inakuwaje Benpol anaonekana kama vile nguo imechanika chanika, alafu design wanasubiria kama muda fulani hivi ndo aanze kuchangishana mtu akisha RIP. Sema so kesi ulikuwa ni utani tu. Benpol naye akaamua afanye yake kupitia hiyo hiyo posti, naye akaandika hivi: nilijua tu usingeweza kuniacha hivi hivi, labda sio Idriss ninayekujua. Alafu akaweka vi emoji vya kucheka, alafu akaweka haya, waambie shati size medium, suruali 32, alafu cheni saa napokea na mitoko na kubali na bili nachangia. Bwana, nilikuwa ni utani tu ambao Benpol naye akajibu kinamna hiyo kwamba waambie bwana kwamba mashati napokea, size ni medium, au sio? Suruali anavaa 32, cheni zile anapokea mitoko na bili pia atachangia, au sio? Bwana, hivyo ndo ambavyo aliposti mtu mzima Idriss Sultan kupitia Instagram account yake. As I told you, huo ni ulikuwa ni utani tu wa Idriss ambao anapenda sana kufanya kupitia social networks zake. Bwana, kupata update na story kali kama hizi, wacha kufanya fanya kitu kimoja tu, kuwa mwanafamilia wa Global TV Online. Na kuwa mwanafamilia ni kitu kirahisi tu. Fanya hivi, subscribe hapo chini, alafu wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata update na story kali kama hizi ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Bernard Mpangala, ukiniita B to the MP utakuwa umetisha zaidi.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.